Makali, lakini ni kuwa wana haja, wana sababu ya kubaki pamoja wakati huu ikiwa wanafikiria kuwa waweze kushinda tena. Nafikiri tukizungumzia makali, makali yanaonekana yanaanza kuzidi upande wa CORD. Wanavizungumzia hivi vitu vya Eurobond, wamevizungumzia vitu vya huduma ya vijana, National Youth Service, wanavizungumzia vitu vingine vya udhaifu katika utendaji wa kazi serikalini, na utaona kuwa umaarufu hata wa Rais Uhuru Kenyatta kuambatana na kura za maoni ambazo zinatolewa mara kwa mara zinaonyesha kuwa vimeanza kufifia. Kwa hivyo wakitaka kujinusuru itakuwa ni lazima waweze kubakia pamoja, na hata ukiangalia cheche ambazo wamekuwa wakitupiana, kwa wanasiasa ni binadamu wa ajabu sana, wanatupiana matope leo na kesho unawapata wako pamoja. Lakini ukiangalia kwa mtazamo mwingine, vitu ambavyo wameweza kuwa wanazungumziana, mambo ya kero, ukali, fujo, mori, inakuwa tena ni vigumu kutoka katika huu muungano uende tena ukaanze kutafuta urafiki, uhusiano na uwiano mpya na wengineo. Licha ya hayo, siku moja katika siasa ni muda mrefu sana, na kwa hivyo chochote chaweza tena kutokea.
Naam, na kwa hayo katika muktadha huo tutakuwa tukicheza zile kauli zao kutoka Mombasa. Tunakumbuka Ruto alizungumza kuhusu mikutano ya kisiasa ambayo amekuwa akiifanya, na Uhuru Kenyatta pia amezungumzia upigaji kura katika eneo la Pwani. Lakini kwanza tupokee simu kutoka kwa Christine Nafula anayetupigia simu kutoka kaunti ya Taita Taveta. Hujambo Christine? Christine, hujambo?
Sijambo sana Zubeda.
Shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN.
Sijambo sana Zubeda. Nakusikia.
Naam, naomba tafadhali upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kuwasiliana.
Hello. Ningependa kuchangia mada inayoendelea na langu ningependa kusema ni kwamba tusiangalie tu upande mmoja kuhusiana na hatma ya kisiasa ya Ruto. Pia tuangalie upande mwingine wa kuhusiana na wale ama labda wale ambao walipoteza maisha upande huu mwingine. Lakini nikisema kuhusiana na hatma ya Ruto ni kwamba watu wengi naona labda wataogopa kumpigia kura ama kisiasa atakuwa jina yake imeharibika kutokana na swala hilo, kwani litakuwa ni kama kwa vile watu wanasema kwa kizungu kwamba itakuwa imetaint jina lake, na labda anaweza kupata nafuu ile watu labda wampigie kura wampatie zile sympathy vote na aweze kumuunga katika mwaka wa 2017.
Naam.
Lakini langu mimi naona tusiangalie sana upande wa Ruto, pia tuangalie wale ambao labda walidhulumiwa wakati wa ghasia hizo.
Naam. Naam.
Shukrani.
Naam, shukran sana Nafula kwa hoja hiyo ambayo ni muhimu sana, na shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Na labda nianzie hapo Barak.
Naam.
Hatma ya Kenya kama taifa kupitia uamuzi ambao utakotolewa na majaji wa mahakama ya ICC. Je, Wakenya watasema tusahau yaliyopita na tugange yajayo? Tusahau kwamba kulikuwa na ghasia, tusahau kwamba kuna watu waliouawa, tusahau kwamba kuna wakimbizi wa ndani kwa ndani nchini, tusahau tu kwa sababu kesi imeondolewa kwamba hakuna ushahidi na tusonge mbele. Unahisi kuwa hali itakuwa hivyo?
Hili swala ni swala nzito zaidi. Kwanza Nafula ameweza kuzungumzia mambo ya dosari na madoa katika wasifa usifa ya naibu wa rais kwa huenda vikamharibia. Labda havitamharibia sana kwa sababu hata wakati ambapo alipigiwa kura mwaka wa 13 hivi tayari vilikuwa vimeshatajwa kwenye hiyo mahakama ya kimataifa, alikuwa tayari yuko huko. Lakini je, hatima ya kitaifa ni vipi? Tayari tumeweza kuona kuanzia jana kuna wakimbizi wa ndani kwa ndani, na hao ni wakimbizi ambao waliweza kushirikishwa katika jamii au kujishirikisha katika jamii kwa ujumla, sio watu ambao wamekuwa wakiishi kwenye kambi za uhamiaji Ni mtu ambaye labda yuko na jamaa mahala fulani, yuko na dadake, yuko na nduguye, kakake, wamekuwa wakiishi huko vile tunavyosikia, na sasa wamejitokeza wakati huu kuanza kuteta. Sijui ni nani amewapanga au wamejipanga wenyewe au ni vipi, lakini utaona pia kuwa uamuzi wa ni wakati gani waanze kuteta sicho kitu cha kawaida, kwa sababu wamejitokeza wakati ambapo mawakili wa naibu wa rais na Joshua Arap Sang wanajaribu kutoa taarifa zao za utetezi za kuweza kutetea. Kwa hivyo hatuwezi, vile wanavyoonyesha hawa wahamiaji wa ndani kwa ndani, ni kuwa hatuwezi kukanusha ukweli kuwa watu waliuawa. Hatuwezi kukanusha ukweli kuwa kulikuwa na kuhamisha watu kwa lazima. Labda tuweza kukubali kuwa sio hawa ambao walio mahakamani ambao walivifanya hivyo, lakini hatuwezi kukanusha kuwa hivi havikutekelezeka. Na iwapo vilifanyika mwaka wa 2007, 2008 na hamna yeyote ambaye analipia, kwa upande mmoja utaona kuwa watu watakuwa sasa na kiburi pia na kuweza kusema iwapo kura zimeibiwa, uchaguzi umeibiwa. Umesikia wengine wanasema kuwa uchaguzi unaelekea kuibiwa, basi wataweza kusema kuwa tunaweza kutenda yale yale ambayo yalitendeka, na kitu muhimu sana ni kuwa tuchukue mamlaka. Iwapo tutachukua mamlaka, iwapo tutachukua serikali, basi tutaweza kujitetea, tutaweza kuomba hata Umoja wa Afrika ututetee, kwa sababu sisi ni viongozi wa Afrika. Upande mwingine ni kuwa pia kuna wale ambao wamekuwa wakisema kuwa iwapo watapatikana na hatia kisha wachukuliwe hatua, pia hivyo vinaweza kulete ghasia hivi kwamba mashabiki wao, wafuasi wao na wandani wao watakasirika na kusema kuwa mbona mnawafunga watu wetu, sisi hatukubali.
Naam.
Kwa hivyo kwa vyovyote vile taifa lipo mahali pagumu, wafungwe mko taabani, waachiliwe mko taabani. Ndipo wakati mwingine huwa tunasema katika hili taifa wakati mwingine inastahili kuja pamoja na kuweza kuzungumzia mambo fulani na kuweza kuuliza, je, kwenda mbele tuende vipi mbele?
Naam. Naam.
Sicho kitu ambacho utasema tu kuwa huu ni msalaba wa Ruto na Arap Sang. Kweli wataubeba hatua fulani, lakini hatima yake wakiwachiliwa, hata wakifungwa, itatuathiri sisi wote.
Naam. Naam, na ndiposa wengi wamekuwa wakisema kwamba si haki kwamba Ruto na Sang wabebe msalaba wa mambo yote yaliyoshuhudiwa mwaka 2007 kwa sababu ni wengi walishiriki. Iweje kwamba wao wawili tu ndio walaumiwe kwa mambo ambayo labda huenda hawakushiriki? Na ndiposa wanasema sasa hii kesi itupiliwe mbali. Tuseme kwamba taifa ama wanasiasa ama Ruto na mawakili wake na Sang na mawakili wake watafaulu katika kuishawishi mahakama na hii kesi itupiliwe mbali. Mzigo ambao utakuwepo baadaye, je, Kenya iko tayari ama ina uwezo wa kuleta ule mshikamano, kuleta utangamano na taifa zima lisahau yaliyopita na tusonge mbele? Umetueleza kutakuwa na hatari kwamba watu watachukua advantage, wanaweza kufanya vile wanataka.
Utajua hata mimi ninaweza kufanya ghasia na nikiwa rais au nikiwa naibu wa rais au nikipata mamlaka,
Lakini ni haki kwamba wabebe msalaba wa taifa iwapo hawakuhusika, ndiposa tujihisi kama taifa kwamba tumefaulu.
basi unaona si haki, kwa sababu kama kwa kweli hawakuhusika na kama kweli majaji wameshawishika kuwa hawa hawakuhusika na wamewaachilia, itakuwa ni haramu ya aina yake tu kuweza kusema kuwa kwa sababu wameachiliwa pia sisi tufanye ghasia. Lakini ni jambo la kawaida iwapo watu wameangalia mfano uliokuwapo na kuona kuwa hakuna chochote kilichofanyika, kwa sababu tulikuwa na nafasi nzuri katika hili taifa la kuweza kuunda jopo maalum kuweza kuvishughulikia hivi vitu, lakini tulitupa hiyo nafasi. Na hata wakati ambapo tumekuwa tukiteta na kusema wako kule, hatujajaribu kwa vyovyote vile kufanya chochote.
Naam.
Na ingekuwa ni vizuri hata wakati huu tuanze kuchukua hatua za kuweza kutafuta kuwa ni wapi wengine tuwaweze kuwachukulia hatua, kuwafungulia mashtaka, hivi kwamba hata hivi vikiporomoka Bado kutakuwa kesi zinaendelea na tutakuwa tunajua kuwa mtu anashughulikiwa.
Naam, mtazamaji, tunapo tafakari hatma ya siasa ya taifa hili kupitia labda baada ya uamuzi utakaotolewa na majaji wa ICC, tupate kauli kutoka kwa Ruto na Uhuru Kenyatta walipozuru kaunti ya Mombasa wikendi iliyopita. Tupate kauli zao kuhusiana na ziara yao eneo hilo na mikutano ambayo Ruto amekuwa akiandaa na viongozi mbalimbali. Kisha tutakaporejea tutaendelea na mahojiano haya.
Eti wanasema ati mimi nimepokea Wakenya wengine wamekuja kunisalimia nyumbani. Ati mbona Ruto anapokea watu nyumbani kwake? Sasa mimi nataka niwaulize, na hawa ni viongozi, watu wa heshima, watu wakubwa. Sasa wewe, wageni wangu wamekuja kunitembelea kwangu, inakuhusu kwa njia gani? Namba ya pili, wewe unalalamika ukiwa nani? Mke wangu Recho hajalalamika kwa kuwapigia.
Naam, mikutano yangu na wanasiasa wenzangu inawahusu vipi? Ndivyo Ruto ameuliza. Lakini kabla Ledama, namuona tayari ashaingia studioni, kabla hajajibu swali hilo, tupate kauli za Rais Uhuru Kenyatta alipozuru kaunti ya Mombasa. Naam, mitambo yetu naona inaangusha, eh? Naam, tutapata kauli hizo ambapo alisema kwamba hamkunipigia kura, lakini mimi kama rais nitawatumikia nyinyi nyote kwa sababu nyinyi nyote ni Wakenya. Japo Pwani alisema ni kweli, najua tusidanganyane kwamba hamkunipigia kura. Lakini labda tuanze na wewe Ledama. Hujambo? Karibu sana.
Sijambo, nashukuru sana, asante.
Muda umesonga lakini tutaendelea. Karibu.
Kwanza ningesema pole sana, foleni ndefu, lakini Mkenya mmoja amenisaidia.
Naam, pole. Kwa pikipiki.
Ameniweka pikipiki mzee, mimi sijaingia bodaboda, lakini kwa leo, kwa sababu ya ile maswali ambayo tunayezungumzia,
Boda boda basi.
Naam.
Asante.
ilinibidi niweze kuingia hiyo.
Naam, shukran sana kwa kufika kwa sababu muda umesonga sana kidogo. Karibu, pole sana.
Nishukuru.
Naam, labda utueleze pale Ruto amesema iwapo mke wangu halalamiki kwa kuwapikia hawa wanasiasa, iwapo mwenyewe silalamiki kwa kukutana na hawa wanasiasa, inawahusu nini? Mbona mnakereka?
Zubeda, ni muhimu sana makamu wa rais ama Deputy President Ruto aelewe kwamba alipowauliza Wakenya wamchague kama Deputy President, ni picha mbaya sana akiwa wanachagua wanasiasa wachache waweze kwenda kwake katika mwaka huu ambaye tunajua tunaelekea kuwa na elections. Ile shida tunaye Kenya sasa ni kwamba watu wote wanajua ya kwamba ukienda kwa mwanasiasa basi ndio ule ameshaingia kwenye mfuko yake ametoa pesa, na hiyo inatugawa sisi kama Wakenya. Na ingekuwa kitu ambaye ni cha muhimu sana aweze kuwakutanisha Wakenya wote na aache kuchagua wachache wachache wachache, kwa sababu yeye akishaanza kuchagua pia mwenzake pale atachagua wengine, na wale watakapokwenda manyumbani kwao wataenda, hawatakuwa kitu kimoja, wataenda kupigana.
Naam. Naam. Naam, na unahisi kwamba ni labda mkakati wake na Rais Uhuru Kenyatta wa kujivutia ama kujiuza kwa wapiga kura wao, hasa ikizingatiwa kivumbi ambacho tayari kimeanza kuchibuka nchini kuhusiana na uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwaka ujao.
Kwa
Labda ni huenda ni mbinu yao na wanaweza kukutana mahala popote. Wao ni wanasiasa, ndio wengi wanasema hivyo.
mbinu hiyo Zubeda iliwagawanya Wakenya mwaka wa 2700. Na sasa mitambo yote ya habari Wakenya wenyewe wanasema tuarudi enzi zile za zamani, kwa sababu Wakenya badala waletwe pamoja wawe kitu kimoja, kazi imefika ni ile kuwatawanya. Hizi mbinu ni mbinu zile za sungura ambazo zitafika mwisho. Afadhali twende polepole, tujikokote, tuweze kwanza kuzingatia masuala ambaye inahusu uchumi wetu, tuwe kitu kimoja kama Wakenya.
Naam.
Ile shida mimi naona ni kwamba sisi wote tuwatawanywa.